Kwenye haya maisha bwana, unaweza ukajikuta furaha yako inageuka pia kuwa matatizo mengine ambayo hukuwahi kuyafikiria ama kuyategemea kabisa. Sasa hichi ndicho kilichomkuta mlinda mlango wa Argentina ambaye ni Emiliano Martinez, ambaye amekuwa ni moja kati ya magolikipa ambao walichukua taji la Golden Glove ambayo ilimfanya kuwa ni moja kati ya watu ambao ni bora zaidi kwenye milango ama kulinda milango kwenye upande mzima wa mpira wa miguu. Golikipa huyu hapa alikuwa ni golikipa wa timu ya Argentina, na katika fainali za kombe la dunia aliweza kuchukua medani hiyo ama tuzo hiyo ya kuwa moja kati ya makipa bora zaidi kwa mwaka 2022. Sasa kama ulitazama pia ama uliweza bahatika kuziona picha ambazo Emiliano Martinez aliweza kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram na mitandao ya kijamii pia iliweza kusambaza picha hizi hapa ambazo alikuwa ameshikilia ile tuzo yake ya Golden Glove, lakini pia ameweka ishara kama unavyoiona kwenye picha hapo, akiwa ameiweka sehemu zake za siri afu kama vile ameishikilia kwa mikono miwili. Sasa hii imeonekana ni picha ambayo imewakera sana FIFA, na FIFA wameweza kutoa tamko ama wamekaa katika majadiliano kuweza kuijadili hii. Wameichukulia kama vile ni tabia mbaya ambayo Martinez ameweza kuionyesha kwa jamii. Baraza la FIFA limekaa na kuchambua picha hii na wamerejea katika vifungu vyao. Taarifa imetolewa na FIFA imesema kwamba kesi hiyo inahusu ukiukaji wa kifungu cha 11, tabia ya kukera na ukiukwaji wa kanuni za mchezo ama uchezaji wa haki, na kifungu cha 12 ni utovu wa nidhamu wa mchezaji na viongozi. Sasa kutokana na hii picha ya Martinez, wao wameweka kwenye kifungu cha 11 ambacho ni tabia ya kukera na ukiukaji wa kanuni za mchezo wa mpira wa miguu. Lakini pia hii imehusishwa na ushambuliaji wa mchezaji kutokea Paris Saint-Germain ambaye ni Kylian Mbappe. Kylian Mbappe pamoja na Martinez walionekana kama walikuwa wanabishana kwenye michuano ya kombe la dunia, walikuwa wakibishana kimaneno kupitia interviews, Martinez akimsema Kylian Mbappe na Kylian Mbappe akimsema Martinez. So aina ya ushangiliaji wa Kylian Mbappe, baadhi ya picha zinamuonyesha Kylian Mbappe akishangilia, lakini kama vile sehemu zake za siri zinakuwa zinatokeza kwenye ile ama zinajichora kwenye ile kaptula yake ya jezi. Sasa wamehusisha na kitendo cha Martinez alichokifanya ni kama anamsanifu Kylian Mbappe kutokana na maumbile yake. Umeona? Sasa hii pia haijawakela tu FIFA, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Paris Saint-Germain ambapo wanamshabikia Kylian Mbappe pamoja na Ufaransa kama timu ya taifa ya Kylian Mbappe ama timu ya taifa ambayo walikuwa wakichuana na Argentina kwenye michuano ya kombe la dunia, wamekuwa wakidondosha comment chafu kupitia picha ya Martinez ambayo anaonekana akiwa ameishika hii Golden Glove yake na akiwa ameweka ishara ya kama vile ndiyo sehemu zake za siri. So FIFA kutokana na tamko lao wanasema kwamba wanalijadili hili na inaweza kumgharimu pia Martinez kwa sababu wanaweza wakamchukulia hatua, yawezekana ikawa ni fine ama kumsitisha baadhi ya michezo. Tujue kitu gani ambacho FIFA watakifanya, lakini wewe pia kama mshabiki wa mpira, mshabiki wa goalkeeper huyu Martinez, wewe hii picha unaionaje ambayo Martinez anaonekana ameshikilia hiyo Golden Glove yake? Unahisi kweli FIFA wanachosema kwamba amekiuka kifungu cha 11 cha tabia za kukera na ukiukaji wa kanuni za uchezaji ni kweli amekiuka kwa sababu alikuwa anashangilia ushindi ama baraka ambazo amezipata kupitia mechi hiyo hapo, ama unahisi kweli amekuwa akimsanifu Mbappe? Inaonekana kama vile anamsanifu Mbappe kutokana na aina ya staili yake ya ushangiliaji na vitu vinavyotokeaga pale, ama wanaiweka kwenye mchanganuo gani? Dondosha komenti yako hapo chini. Mimi naitwa Lil CK, hii hapa ni Bongo Plus TV, habari, burudani, matukio. Hii ndio sehemu yake. Hakikisha muungana na mimi kwa kubonyeza subscribe, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nakuletea updates zote ambazo zinaendelea kupitia Tanzania pamoja na nje ya nchi ya Tanzania. Thank you for your time.